Ba.
Eh bane, tunaelekea Kenya na tunaenda na Dar City, lakini tunaenda kuiwakilisha nchi.
Eh. Eh.
Kuna mashindano yanaitwa Zone 5 yanakutanisha nchi mbalimbali za East Africa hapo Kenya. Kwa we are going there na Dar City, lakini pia tukifika huko, unajua kuna kisanga cha Willy Paul kawasababishia Wakenya wamekosa burudani, kamsababishia heka heka Diamond Platnumz. Kwa naenda kumfungulia mashtaka, naenda kukaa na wanasheria Kenya nimfungulie kesi ya kumdisturb Diamond Platnumz pale Kenya. Simple and like that. Ndo kinachonipeleka mimi pale, na kwa sababu Wakenya wenzake labda wanamuonea huruma, mimi nitamhakikisha anafika mahakamani kujibu mashtaka ya namna gani amewakera wa mabouncer pamoja na models wa Diamond Platnumz pamoja na kuharibu show ya Diamond kwa ujumla.
Diamond alikutana na kashikashi zozote labda? Maana naona kama Willy Paul anapigana pale.
Diamond ana mabouncer, ametoka Tanzania na mabouncer 29. Kufika Kenya kapewa bouncers zingine 31. Jumla mabouncer walikuwa 60. Angewezaje kuwapenya wao Willy Paul? Kapigwa kofi moja tu na Onesmo. Kalia kaenda kumalizia Khaligraph. Kofi moja kaenda kwa Khaligraph, kanipiga. Fanya masiala wewe.
Baba Levo umemwona, lakini Eric Omondi naye naona kama kuna namna alitubu hivi.
Yeah. Eric Omondi ashapotea kwenye game.
Mm.
Kwa hiyo ni wa kumwacha aendelee kupotea hivyo hivyo.
Mm.
Tunataka huyu mwenye mablichi. Sababu unajua anafanana kabisa na Kirandage ukimwangalia. Blichi zake na ubounce anafanana na Kirandage. Kwa hiyo nikimuona naona kabisa ni Kirandage 100%.
Wewe unahisi Diamond kufanya sahihi kwa kutowapa burudani mashabiki zake? Kwa sababu Kenya na mashabiki wengi sana.
Ya, sahihi kabisa huo. Sahihi kabisa Diamond kafanya. Huwezi kuperform sehemu kuna vurugu. Wewe ni star, sisi tunamtegemea Diamond. Maisha yangu mimi 93% yanamtegemea Diamond. Uje uperform sehemu yenye vurugu, ukipigwa chupa, ukipigwa jiwe, akipasuka Diamond, sisi tutakula wapi? Safi kabisa, kurudi nyumbani pote na pote, kama hiyo hela yao ya shota warudishia. Safi. Wanataka apasuke Diamond Kenya. Anataka kibio Kenya, unaona hii inawezekanaje? Safi.
Wanasema Diamond aliogopa, kaingiwa na uoga. Simba kawa paka wanasema hivi.
Aliogopa ni Willy Paul. Willy Paul alipewa nafasi ya kuperform kabla, hakakataa. Akasema nataka aperform, akitoka yeye ndo aingie Diamond. Kivipi? Na Diamond ukimuita kwenye show this time around, ujue kabisa kwamba muda wa kuperform ukifika, hata kama anayeongea ni mbunge, anashuka apande Diamond. Simple. Kwa lazima uweke huo muda, uweke timing ikae vile kwamba huu ni muda wa Diamond kuperform. Wanashuka. Na ndio wasanii wote wakubwa. Muulize Zuchu, kashai kutolewa aingie Kendrick Lamar. Wakatolewa wote wakina Zuchu. Mbona Zuchu hakulalamika? Sasa alikubali. Akae na wakina Nandy waulize. Kwenye mashow ya international msanii mkubwa anapokuja kuperform mnatolewa wote, anapita yeye. Sasa wewe mwangalie Willy Paul, hata kwenye bango kawekwa kipicha kidogo kama vile cha kuchungulia cha passport size kile. Diamond kawekwa mkubwa, ina maana Diamond ndo alikuwa anauza ile show. Waulize hata wahudumu wa hii ndege ya Kenya. Walienda kwa ajili ya Diamond, mbona unakimbia mhudumu njoo hapa? Walienda kwa ajili ya Diamond
Walienda wapi?
kwenye show ile, kwa ajili ya Diamond, sio Willy Paul.
Okay. La mwisho la kumalizia la Dasiri.
Dar City tunaenda kuipiga kila timu tutakayokutana nayo. Tuna matol yenye uwezo. Kwa hiyo wakae tayari wa Kenya huko.
Safi.
Kipigo kinaendelea.